Katika hii video nataka tuongelee kitu fulani, na hiyo ni mambo kuhusu kuridhika, na tujaribu kueleza kuhusu maisha yetu, mbona tunachagua hii maisha. Tuko na wengi wanatudharau, wanaongelea Mama Jimmy mavazi, wanaweza ongea msungu anakaa hali ya chini, si ndio Mama Jimmy? Alafu washangae maisha gani yenye tunaishi, mbona anaishi mahali msituni, mbona wanakaa maisha hali ya chini. Na tunataka kuongelea hiyo mambo. So naomba muwatch video yote, tafadhali subscribe. Karibuni sana kwa hii channel. Mama Jimmy, tuombe.
Tuombe.
Sawa. Baba Mungu, nakuja mbele zako, nasema asante sana kwa siku ya leo. Asante kwa mke wangu mrembo, asante kwa watoto wetu, na asante kwa uzima ambao umetupa. Baba, naomba katika video ya siku ya leo, naomba ukaweze kutuongoza kupitia kwa Roho yako Mtakatifu. Hii video ikuwe ya manufaa kwa sisi na pamoja na kwa wasikilizaji. Baba, naomba ukaweze kubariki kila mmoja ambaye atasikiliza hii video, uweze kujaribu kuwa karibu na watu wote Baba, na uweze kusaidia wakuwe na uhusiano karibu na wewe Baba. Nakushukuru sana kwa yote ambayo umetutendea katika maisha yetu. Naomba tuongoze siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na tukuamini. Amen.
Sasa mimi niseme mambo na mavazi nini, unajua watu wanaongea juu ya mavazi. Mimi napenda manguo na mimi nanuanga manguo sana. Na unajua usicheke. Mimi napenda manguo na mimi huwa nanunua manguo sana. Sasa unajua mimi nanunua style yenye yani si ati hii itanitoa vile watu wanataka initoe. Mimi natoa style ya kuheshimu mwili yangu, si ati nanunua nunua tu bora nimenunua. Mimi nanunua style mavazi ambayo itapendeza mwili yangu, yenye ambayo itaficha mwili yangu, itaficha mwili ya Baba Jimmy vizuri. Si ndio Baba Jimmy?
Mtu asiangalie Mama Jimmy vibaya. Huyu ni wangu.
Si ati wasinimesee mate nikipita, si ndio?
Si ndio?
Sasa najaribu kuficha mwili, yani si ati mimi hata si ati tuseme ati ni vile nimeoleka na Baba Jimmy ndio nafanya hii kitu. Mimi hata kwetu anajua tangu kitambo, mamangu alijua tusingevaa kitu yoyote. Kwangu kwetu watu wote wanajua tu mimi siwezi vaa vitu mbaya.
Wewe hata nilikupata tu kama unavaa vizuri.
Mimi navaa hivyo mzuri.
Na nilikupenda tu hivyo.
Si mimi sijawahi ati nione ati oh nimeoleka kwa Baba Jimmy na nifanye hiyo kitu. Mimi hata watu walijua, hata kwa area wa majirani wengi walijua mimi nimevaa tu hivyo muda. Vile mimi mpaka tukaoana na Baba Jimmy, hivyo tu ndio nitavaa. Sasa mimi mavazi haya, kofia mimi kuvaa mambo na kukava kichwa. Mimi nikianza wakati nilipatizwa tu hivi na nikaanza kufunga kitambaa. Hata nilianza kufunga kwanza kabla nilianza kufunga, alafu baada ya kupatiza ilikuwa 20 ngapi? 2015. 2015 nikapatizwa. Tangu nipatizwe nikavaa, nikaweka kitambaa kwa kichwa. Na hiyo ndio navaa 2015, sasa kikao ni miaka ngapi? Karibu miaka 10. Sasa hiyo tena hiyo naye hata watu wakiongea sasa hiyo miaka 10 ni mingi sana, siwezi.
Miaka 10. Umezoea hiyo, si ndio?
Sasa ni kitu nimezoea. Saa zingine nikitoa tu.
Na sasa unasikiaje watu wakikwambia utoe kofia, utoe kofia? Uko Amerika, toa kofia, unatuaibisha ama sijui, si watu wanaongeanga upuzi ama?
Mimi hata Wengine wananiambia bwe, Mama Jimmy badilisha mavazi, ati ulienda kutuaibisha huko. Imagine hii, Mungu anapanganga. Mungu unajua Mungu anakuanga na sababu na kila kitu. Mungu hajaguangi mwenye amevaa vizuri ndiye ataenda US, mwenye amevaa vizuri ndiye ataenda mbinguni. Mungu anatupenda sisi wote, ajali ajague ati wenye wako chini, wenye wako juu. Mungu anapenda kila mtu, inafaa tujue hivyo. Hata hii mavazi Mungu hatanipenda kwa sababu wanadamu wapendi vile navaa, Mungu haezi kosa kunipenda.
Si ndio?
Mungu ananipenda.
Na tena Papa Jimmy haezi kosa kukupenda.
Na baridi iko mpaka, lakini si mbaya sana.
Pole. Baridi.
Sasa kitu ya maana inafaa mjue, kama umeshaamua na umejiamua, ni kama kujisalimu, umejisalimu kabisa, umejisalimu sasa, umejua tu mimi ni wa Yesu Kristo na nimeamua kumfuata Yesu Kristo na roho yako yote. Wakati hata ikuje nini, ikuje libaya, ifuatane na nini, mtu aongee nini, ajaribu kukuangusha. Hakuna, iwezekani.
Ndio hiyo.
Mimi kitambo mimi nilikuwa
Nini?
Ilikuwa kitu ikinigusa tu fiu kidogo, niko chini nimekufa moyo.
Umekufa moyo.
Sasa hii naangalianga, saa zingine unapata naangalia comments zingine tena nazidharau tu. Sasa hii hata huyu anaongea nini? Tena nabaki tu ile ati namhurumia. Hata wakati mwingine naambia Baba Jimmy, wewe achana na usiangalie, hata kama umepata mbaya soma mara moja, toka huko, usirudi kwa hiyo.
Si ndio? Achana naye.
Usirudi kwa hiyo comment, hata ukae ni kama huko waja comment kwa hizo video, kwa hiyo video.
Kae tu.
Sasa hivyo ndio unaishi kwa maisha.
Ndio hiyo.
Ukiweka tu Mungu na uweke mawazo yako ni Mungu na ukumbuke kitu yenye kwa hii dunia inafaa tupendane. Hiyo tu ndio kitu kubwa, upendo ndio Mungu alituachia.
Na tupende Mungu.
Na tupende Mungu, si ndio?
Hiyo ndio muhimu zaidi zaidi. Sasa tukitoka kwa mambo ya mavazi na kofia, si ndio? Tukuje kwa ama tukuje kwangu, si ndio? Wewe umeongea sasa, mimi naye nieleze, si ndio?
Ni wewe. Ni wewe sasa pale.
So mimi wacha nianze kwa kutoa ushuhuda ya familia yetu kidogo. Watu wengi hata hawajaisikia ushuhuda ya familia yetu nafikiri, ama aswa sana ya baba yangu, si ndio?
Familia.
Kwa sababu hii maisha yetu yenye tunaishi ilianza kitambo kama mimi ningali mdogo sana. Baba yangu yeye alikuwa mtu ambaye tuseme alikuwa amepotoka, alikuwa anakunywa, alikuwa anakimbia na wasichana, alikuwa ana tuseme dhambi tu nyingi, bangi nini, vitu kama hiyo. Na alikuwa anasoma na ni mwakili zaidi. So kwa kusoma alikuwa ako sawa na aliperform vizuri, alikuwa na bidii zaidi kwa kazi. Wakati alikuwa na miaka nafikiri 15 alikuwa na magari ya hali ya juu mbili, naitwa muscle cars, ni zile za nguvu zaidi.
Na miaka 15 yenye Baba Jimmy tunaanza kutafutana mimi na wewe.
Yani kabla apate license alikuwa ameshapata gari nafikiri mbili kufika hiyo miaka. So alikuwa na bidii zaidi, alikuwa akiingia kwa kazi fulani ama nini, anaingia chini na anafanya tu na bidii mpaka anainuliwa, anakuwa manager, anakuwa nini, na tena atoke aende kazi ingine, aanze chini na aanze kupandishwa. Lakini sasa yeye naye akasoma university, mambo makubwa makubwa tu na alikuwa na kazi kubwa, alifanya hata na kampuni ya Shell Oil. Lakini kuna wakati sasa akaokoka na akaanza kumtumikia Mungu na maisha yetu ikaendelea kubadilika polepole. Wakati huo hata nafikiri aliokoka kabla mimi kuzaliwa, lakini kuna mambo mingi iliendelea kubadilika bado ya mimi kuzaliwa. Kuna ushuhuda kama ya ndugu yangu Jona, alizaliwa na mashida mingi kwa mwili. Alizaliwa kama viungo fulani hakuna kwa mwili yake, alizaliwa kama matumbo iko kwa kifua, na ingekuwa hali tu ya shida kubwa, hangepona. Kaa si Mungu ingekuwa aidha hakupona ama alipata, yani tuseme amebaki na shida kubwa sana. Lakini babangu wakati huo alikuwa na imani, alikuwa anasikia kutoka kwa Mungu na Mungu akatenda, alipona, na hiyo viungo yenye ilikuwa hakuna ilipatikana tu from nowhere. So hiyo iliendelea kujenga imani kwa baba yangu, na wakati huo mimi nilikuwa mdogo, sijui miaka 2. Lakini so tuliishi kwa maisha, tulilelewa na kuishi kwa maisha ya kukuwa na imani kwa Mungu. So ikafika mahali Mungu akaita baba yangu akuje Kenya. Na hapo ndio maisha yetu ikabadilika zaidi. Hapo ilibidi, na hata kabla hiyo, tuseme nimeruka mbele kidogo, si ndio? Kuna wakati Mungu akaambia babangu, wacha kazi yako. Na babangu hakukataa kuitika. Aliwacha kazi yake kubwa yenye alikuwa anapata pesa mingi, akaacha kazi na akafuata Mungu alikuwa amepea yeye shughuli fulani ya kuandika kitabu na akafuata sauti ya Mungu. Na kuna mastori nyingi ya mambo yenye Mungu alitenda. So ilikuwa akikuwa na hitaji yoyote, anaenda tu na anaomba, na hiyo hata saa zingine ma minutes ama muda tu kidogo, hiyo hitaji imepatikana. Kuna wakati hata walihitaji gari kubwa, ilikuwa van yenye wako nayo ni ndogo, watoto wanaenda kuwa wengi ama sijui nini, so akahitaji ile van ile kubwa. Na kaomba Mungu na okay, hii hata story ni mrefu, sijui nieleze ama
Itakuwa process ama tutakuwa part 2 baadaye waambie watu.
Shida hizi ushuhuda ni tamu. Tutaendelea sasa.
Ukianza kuongea.
Sasa hii ni kuhusu imani. But sasa hiyo okay, alihitaji gari. Mungu, nafikiri Mungu alimwambia nunua yenye unahitaji, mimi nitalipa ama kitu kama hiyo. Akaenda akatafuta gari. Mama Jimmy, hii story unajua?
Ya kutafuta gari. Oh, hiyo yenye alitafuta alafu tena
Haya, sasa usipie watu story, si ndio? Sasa
Nisiibie na huko natoa.
Si ndio unasaibia story. Sasa sikujua kama unajua, unaijua. Oh. So akaenda akatafuta gari kwenda kulipa, mtu akamuuliza so unalipa aje? Akasema sina pesa. Akasema sasa uko na kazi? Hapana. Yaani babangu hakukuwa na kitu yoyote. Lakini wakajaribu kuuliza penye ulikuwa unafanya kabla utoke huko ulikuwa unalipwa ngapi? Wakajaribu kuandikishana kama loan sasa achukue hiyo gari. Akachukua gari, mambo ikakuwa sawa kidogo. Sasa pesa ikaingia, pesa yenye hakutarajia, penye alifanya kazi kitambo, pesa iliingia mingi Ya kulipa hiyo gari tena nafikiri ikabaki tu mingi. So hata kabla aanze kulipa loni gari lilipiwa tu mara moja. So hiyo ni baadhi tu ya ushuhuda. Tuko na ushuhuda nyingi sana kwa maisha yetu.
Nyingi sana.
So tuliishi hivyo kwa hiyo maisha ya imani, kufuata sauti ya Mungu, na tena hatukujali mambo ya dunia. So ilikuwa Mungu akimwambia wacha kazi, anawacha. Hakuna mambo ya kuulizana ama nini. Hiyo bora venye Mungu amesema atafuata. Unaona hiyo Mama Jimmy? So kufika kwa mambo ya kukuja Kenya, si ndio? Mungu alipomwambia enda Kenya, hapo aliitika kwa sababu ya hiyo imani na kusikia sauti ya Mungu. So alikuja. Na unaona hiyo ilikuwa mzuri, Mama Jimmy, ungenipata wapi?
Nikaangukia msee, si unaona? Alafu unajua Mungu anakuanga na sababu. Unajua Mungu anakuanga na sababu na kila kitu.
Na kila kitu.
Akipanga kitu, kwa sababu mimi wacha nikwambie, siku hizi watu wamezoea wanatafuta ndio wapate mume ama nini. Sasa kupata mzee mambo imekuwa mbaya huku nje nini. Sasa mimi nashukuru Mungu, Mungu naye aliniletea tu mzee hapo kwa mlango Kenya sasa.
Mzuri. Ni mzuri. Haya, sasa hiyo ni mzuri. Sasa kurudi kwa ushuhuda, sisi tulikuja Kenya na hiyo ilikuwa maisha imebadilika pakubwa zaidi. Ilibidi kama ni gari, kama ni nyumba yenye tulikuwa nayo, kila kitu inaisha hivyo. Yaani tunaacha maisha yenye tulijua. Vitu vingi viliuzwa, tukakuja kuanzisha maisha hapa Kenya. Na kuanza maisha hatukukuwa na gari, hatukukuwa na pikipiki, tulikuwa tunatumia public na maji tulikuwa tunachota kwa pombo, hatukukuwa na maji kwa nyumba, hata kwa boma hatukukuwa na maji.
Wanaweka kwa kichwa.
Hiyo vitu vingine tulianza sasa kutafuta baadaye. So tulikuwa tunaenda kuchota maji kama watu tu wa kawaida kwa hiyo kijiji. So hiyo ndio maisha tulianzia. So tuseme vitu ya dunia, sisi tulilelewa kwa maisha yenye hatujali sana mambo ya dunia. Tunajaribu kuridhika na mambo yote. Na Biblia pia inahimiza, na ubaya sijabeba Biblia ama simu nyingine, huwa tunasoma kwa simu. Simu nayo iko ina record.
Baridi.
Lakini kwa ufupi Biblia inatuhimiza tujifunze kuridhika katika hali zote. Iwe njaa, iwe kushiba, iwe hali ya kukosa ama ya kupata, hali ya umaskini ama utajiri, ridhika katika hali yoyote, kuwa radhi katika hali yoyote.
Yote.
So sisi pia tumejaribu kuzoea hiyo katika maisha yetu. Haya, Mama Jimmy, kukuja maisha yetu ya kisasa, si ndio? Ama nikuachie wewe uongee juu mimi nimeongea sana. Maisha yetu ya sasa inakaaje?
Maisha ya kisasa, mimi na wewe.
Inakaa simbo nini?
Sisi unajua, lakini unajua tulieleza mambo na maisha yetu vile ilikuwa simple.
Jaribu kueleza watu venye huwa wanatuona.
So unasema tulieleza sana wakati tulieleza juu mambo ya kuuza papi nini vile tulikuwa tunaishi hivyo.
Pengine hata wajaona hiyo.
Oh.
Juu watu wanaongea nini maisha msituni, sijui nini, vitu mingi.
So sisi wacha nikuambie, ukipata mzee Mungu amekubariki na amekupea na mmeelewana ndoa. Unajua sasa kitambo mimi ilikuwa, acha nikwambie, mimi ilikuwa ati ile tu yani unajua ukioleka sasa umeoleka huko mdogo nini haujui kitu yoyote. Lakini wakati unaanza kukua mkubwa akili naye yani wakati unaanza kukaa kwa ndoa akili naye inaendelea kufanya nini, kukomaa. Sasa unajua wakati ingine wewe sasa hujui mambo na ndoa ndio umeingia, sisi wote age ni ndogo. Sasa wakati unajua wakati akili yetu imekomaa, imekomaa polepole na inakomaa kufuatana na Yesu Kristo, tumejua Mungu zaidi. Hata mimi nakwambia iko ile mtu anasema ati nimeokoka, nimeokoka. Si unajua iko hiyo. Karibu saa hii mtu bora ameenda kanisa atasema nimeokoka. Lakini unajua kuokoka imaanisha ati ukiokoka tu bora mimi naendanga kanisa. Inafaa ujisalimu kila kitu na ukubali kila kitu yoyote itakujia, unaachia kila kitu mkono wa Mungu peke yake. Kwa sababu tujue Mungu ndio kila kitu kwa maisha yetu, ndio anaongoza. Zaidi na hayo, sisi maisha yetu tumeishi tu simple Kenya hivyo hivyo. Sisi hata hii gasi yenye mnaonanga hii yenye wanaenda kujaza hii na 500. Nilikuwa najaza, mimi ndio nilikuwa naenda Kiminini na 500 kujaza hiyo gasi ya kupikia hii.
Siku hizi lazima bei imepanda, lakini ama gas kadogo ile fupi hiyo.
Hiyo ndio sisi tuliishi naye, hatukujali maisha ya mimi nilifurahi imagine.
Jikoni ilikuwa nje, bafu ilikuwa nje, choo ilikuwa nje.
Alafu mimi nilikuwa nafurahi juu mimi nikiona hiyo gas naona niko maisha ya hali ya juu. Juu unajua mimi naye nilikuwa niko maisha mzuri, niko na gas nini. Juu kwetu nilikuwa nimezoea kupigia meko. Sasa nikiona Baba Jimmy ako na gas nini.
Kaona iko sawa, si ndio?
Alafu unajua viketi si tulikuwa naye inafahamu unajua viketi yenye tulikuwa naye ni hivi viketi tu ya kawaida, wachana si butterfly. Hii tu.
Vitu simbo simbo.
Simbo simbo tu. Sasa sisi maisha tumeishi tu hivyo simbo, hata Baba Jimmy alikuwanga amenunua tu masahani za plastiki mingi, si kwa mpata na glasi, ndio Baba Jimmy.
Na nafikiri
Hivyo tu, tumeishi tu hiyo maisha. Lakini Hena alikuwa ametunulia za glasi.
Sasa hivyo tu maisha tumeishi na nilifurahia tu hiyo vitu, maisha ilikuwa sawa. Sikuwa hata complain kwa Baba Jimmy, mbona tunaishi hivi, mbona sijui nini.
Tulipendana na tuliishi.
Tulipendana na hiyo vitu tu. Yaani una receive kila kitu na unakubali, tunaishi tu hivyo, maisha
Hata sijui mtandao ndio wanakufanya ujue uko maisha ya chini ama.
Si ndio, mtandao ndio wananifanya
Sasa hiyo unaona maisha ni ya chini.
Sasa mimi unajua mambo na kamera. Mimi sasa nafaa kitu yenye nafaa mjifunze. Kitu yenye unajua mtandao inaweza either inachukuanga ukiwa na roho yenye si ngumu. Unajua ndio maana nasema inafaa tusalimishe kila kitu maisha yetu kwa Yesu Kristo. Tukishaweka maisha yetu kwa Mungu, mwanadamu hawezi kukuangusha. Kwa sababu mimi nikikumbuka huko nyuma na saa hii, huko nyuma wangeongea ningekuwa nilikufa moyo kitambo, nimewaza maneno mingi nini. So kwa saa hii nikijua huyu mzee tumetoana naye mbali, mahali penye Mungu ametutoa mpaka ametufikisha penye tuko hapa mpaka tumeelewa watoto. Tuko na watoto wawili. Kwa nini ukubali mtu aingilie kati na avunje hiyo ndoa? Huwezi.
But nikikuuliza wewe unaona maisha tuko hali ya chini?
Maisha sisi tuko sawa. Maisha yetu tuwezi sema tuko hali ya chini.
Yeah, hata mimi sioni.
Maisha yetu iko sawa.
Watu wataongea yao.
Juu acha nikwambie.
Lakini mimi naona tuko sawa. Tunaishi, tunakula.
Kila kitu. Sisi tunahitaji tunaweza pata. Hata Baba Jimmy akitaka tu simu saa hii. Ndio Baba Jimmy unapata.
Mimi kitu yenye napenda tu sana sana nafikiri masimu.
Ni vile unajua watu, unajua unafaa mjifunze. Unajua unaweza enda kwa soko ununue nguo ile. Kuna watu wanaweza vaa tu kujionyesha na kufanya nini, lakini huku ndani hujui wanaumia nyumbani. Sasa unajua kuna ile mtu
wanaonyesha wako nayo na kumbe mengine ni ya loni na nini.
sasa si Ndio? Sasa ndio inafaa kitu mjifunze.
kumbe maisha hata ni ya chini.
Unaweza kuwa mtu anavaa na kukufurahisha uone oh anajiunda, alafu anakuja anakudharau wewe unavaa mbaya, lakini wewe unashukuru Mungu kwa sababu anakudharau uko na maisha ya furaha na amani. Inafaa ushukuru. Kitu ya maana ni amani. Kitu yenye mimi nikuja kujifunza amani, mimi sitawahi tafuta kwa Papa Jimmy. Siwezi.
Ndio hiyo. Amani usiwahi kutafuta kwa mtu.
Hakuna.
Juu siku huyu mtu akitoweka utafanya aje?
Wakati akili yangu ilikuwa nikioleka, mimi nilikuwa naona tu huyu tu sasa wewe ndio unanipoteza amani kila kitu kila kitu kila kitu wakati nini. Mara mingi saa zingine unafanya yani wakati unapitana kwa ndoa nini, kama uko na mimba nini, sasa nasema amepata mimba inafanya sijui amani nini nini.
Kupoteza amani aje?
Sasa unataka ya kupombelezenge kila wakati akufanya nini. Sasa nikakuondoa hii kitu. Na sasa hata saa zingine si ati mmekosana ama mmepitana. Yaani unaona tu na maisha wakati uko na mimba ni zingine unajua wanawake wanapenda kuchanganyikiwa. Wanawake wanakuanga na hiyo akili ya kuchanganyikiwa. Sasa unapata wakati uko na mamimba, mashida, kitu kidogo tu ukijikuza hivi inafanya nini? Inasha akili yako yani imeenda, kila kitu unaona tu ni mbaya.
So amani unatoa wapi sasa?
Amani ni kwa Mungu. Mkumbuke tu amani kwa Mungu. Mimi vile vile nimejifunza amani unatoa tu kwa Yesu peke yake. Siku hizi mimi niko sawa.
Ndio.
Maisha yangu sasa ni Yesu na familia. Mungu ndio amenibariki mzee, kuna watoto wawili. Bas.
Bas. So, mimi kwangu, mimi naangalia vitu vya maana kwa maisha. Kuna vitu fulani ni ya dhamana kwangu. Acha nikueleze Mama Jimmy, but wewe unajuanga. Kitu ya dhamana sana kwangu, kitu ya kwanza ni Mungu. Kila kitu juu ya yote ni Mungu. Alafu mengine ya dhamana sana kwangu ni familia. Mama Jimmy na watoto wetu. Nyinyi ndio wa dhamana sana kwa maisha yangu, kando na tuseme ama chini ya Mungu.
Usifinye.
Alafu sasa mengine ya dhamana kwa tuseme maisha ya kila siku, si ndio? Tukue na mahitaji yetu. Na pia kitu kingine tusiingie kwa deni. Hiyo ni kitu muhimu kwa maisha yangu.
Sasa hapo ndio kitu mzuri umeongea. Mambo na deni, we. Mimi naogopa deni. Kiambia Baba Jimmy tujikaze tumalize hii kweli deni, mimi naogopa. Imagine ukiingiza pesa unajuanga tu deni, deni. We, mimi naogopa deni. Hiyo ni kitu mzuri. Unajua inasaidia. Bora unajua kuna yule bibi unaoa tu anataka
Anataka akope huko, akope huko.
Akuweke tu kwa maloni, maisha yako iishi tu kwa maloni.
Utafute kila kitu mupya mupya na mnaishi kwa loni kila wakati kulipa.
Tuombe tu Mungu tutie bidii lakini tusiingie kwa maloni.
Ndio hiyo.
Loni hiyo inaletanga kwanza ni kama umewekwa kwa utumwa kabisa.
Kabisa.
Maisha inakuwa ngumu. Ukijua tu pesa inaingia inaenda mahali fulani, inaenda mahali fulani. Sasa unajua hiyo naye ndio mzuri. Alafu unajua ukipata bibi naye mwenye haja fanya, unajua kuna bibi anaweza kupeleka mbio mpaka hata uingie kwa loan.
Si kuna kifungo inaeleza nini? Mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba ama sijui nini nyumba yake. Lakini sikumbuki hiyo kifungu vizuri, but najua ati mwanamke mpumbavu Anabomoa nyumba yake na mikono yake miwili.
Nyumba yake na mikono yake miwili.
Kweli ni ukweli. Wanawake mko na kazi ya maana sana. Mnaweza kuwa wa kujenga ama mnaweza kuwa wa kubomoa, na vivyo hivyo na wanaume. So muangalie nyumba yenu, boma yenu, mnajenga ama mnabomoa. So maisha ni kutunza pesa yenye mko nayo, ni kutumia hekima, na sisi tunajaribu tuwe watumishi wa Mungu, tuwe wise stewards na yale ambayo Mungu ametupea. So Mama Jimmy, tumeongea muda mrefu, baridi na kulemea, si ndio?
Baridi. Mtu mwenye ataona hii video, mkiwatch video msisema ati Mama Jimmy anafanya huruma. Ni baridi, unajua baridi si kali, lakini ni kama vile nimezoea kukaa kwa nyumba sana juu.
Iko huko kidogo.
Weather imekuanga mbaya.
So Mama Jimmy, nataka tumalizie na swali sasa. Mimi nataka nikuulize vizuri, si ndio? Na ujibu ukweli, utajibu ukweli.
Mimi ndajibu ukweli.
Ukweli. Haya. Wewe unataka utajiri? Ndio ama hapana?
Mimi hapana. Mimi nakwambianga kila siku. Mimi nikishasimamisha hapa nyumba, hiyo ndio nakwambianga. Hata mimi ndio huwa nakwambia sana kila siku. Mimi sijali na vitu ya dunia, bora niko na happy, niko na furaha na penye niko. Naambianga tu Baba Jimmy kila wakati. Mimi hata sijui kama nataka vitu ya dunia. Mara mingi namwambia sijali.
So utaki hata G-Wagon?
Video ni jokes. Wacha nikwambie kitu yenye nafaa ujifunze hapa US, tena kitu ya uzuri hapa US. Hauwezi jua mgani ni tajiri, mgani maskini. Walmart, unajua Kenya matajiri ndo anaenda supermarket.
Kweli.
Alafu masikini ndo anaenda kwa vibanda ama kwa kiosk.
Sana sana. Kwanza kijiji, kwa kijiji.
Lakini hapa labda upate wenye wako homeless, wenye wanahangaika kwa barabara.
Mtu ana shop tu kwa kibanda.
Lakini hapa kila mtu duka ni moja, shopping hiyo hiyo yenye wanakula machizi ni hiyo.
Watu matajiri na maskini wanakaa sasa kufanana, si ndio?
Sasa mimi naona maisha tu hapa ni kawaida. Hakuna, maisha ni mzuri kabisa.
Yep. So kwa ufupi, wewe hutaki utajiri, si ndio?
Mimi bora kitu yenye
Najua hiyo tunaongeleanga, lakini unajua ni mzuri watu wasikie.
hapana. Mimi hiyo.
So mimi pia wacha niwaambie, mimi pia sitaki utajiri. Kwanza Biblia inaongelea utajiri sana, ati ni rahisi ngamia, mnyama kubwa sana, ati ni rahisi ngamia ipite kwa nini, Mama Jimmy?
Kwa tundu la sindano kuliko nini?
Kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuingia katika ufalme wa mbinguni.
So katika maisha yetu, mimi sitamani utajiri. Mimi nataka mahitaji yetu ipatikane, nataka nifanye kazi na bidii. Mimi sitaki ati nikuwe mtu muvifu.
Si ati tumekosa.
Kazi inafaa bidii. Biblia pia inasema mtu asipofanya kazi asifanye nini?
Usikule.
So mimi najua kwa maisha yangu inafaa nijitume kwa kazi, lakini mimi nataka tu tuwe na mahitaji yetu. Mungu akipenda tukijenga nyumba hiyo nataka sana.
Unaweza sema, unajua watu wengine watasema kwa sababu hatutaki utajiri, watasema hatuna pesa. Ukitaka kujituma upate utajiri utapata, lakini sisi hatutaki utajiri.
Hatutaki utajiri, bora mahitaji yetu.
Hatutaki. Hatutaki, mahitaji inatutosha.
Tukipata nyumba ni mzuri, tukipata mahitaji yetu tu, hiyo ni mzuri, inatosha.
Iko sawa. Mimi nakulanga vizuri.
Na mimi nashukuru mpaka unajaribu kupunguza.
Naona siku hizi nimenona, najaribu kupunguza.
Hata mimi najaribu kupunguza. Sasa ni hivyo tu, ni ku maintain, yani
Ni hivyo tu, alafu tunajaribu content siku hizi. Unajua siku hizi content nayo mafundisho nini tumefifia kiasi, lakini tuendelee kuleta mafundisho sana, iendelee kujenga watu. Zaidi na hiyo, unajua content utafanya tu madoido, ufanye kitu yoyote. Vitu vingine ni content tu. Ni content tu ya maisha juu unatafuta content upate views. Kama Mungu amekupea hiyo kazi, si unafaa utie bidii juu unajua Mungu ndiye amekuweka pa kukulia juu unajua Biblia inasema mwenye afanye afanye nini?
Ni hivyo tu.
Asikule.
Asikule.
Na kila mtu atakula kwa jasho yake.
Yep.
Sasa inafaa tukule kwa jasho yetu, tunajaribu jaribu.
Ndio hiyo. But pia saa zingine mkiona si post video kila wakati ujue pengine niko na kazi. Kwa mfano wiki jana nimekuwa na kazi ya roofing kiasi, wiki hii tuko na kazi ya roofing, pia kuna tuseme kama seminar ama conference tuko nayo, niko naenda mahali. So saa zingine hiyo inanizuia pia kutoa mavideo kila wakati, lakini naomba msubscribe, naomba gonga hiyo kengele ya notifications, tukitoa video mpya upate notifications. Na tunawapenda sana, naomba musubscribe. So tunashukuru kwa wote ambao mmewatch.
Msubscribe.
Bye.
Bye.